Perfect. One Mix TV, the house of music entertainment.
Juzi kuna clip yako moja nilikuona umevaa high heels ukawa unatembea barabarani, alafu ilikuwa ni barabara ya vumbi. I think ulikuwa unafanya practice au kama sio practice basi ulikuwa unaonyesha kwamba ni design gani uvikubali vile viatu. Ni kweli uvikubali au wewe ndio hujui kuvitendea haki?
Mimi sijui kuvitendea haki. Mguu wa kiatu ninao, lakini kiatu kama kile kinanishinda kabisa kutembelea. Tulikuwa tuna shoot hivyo.
Vipi, tunaendelea kufanya zile harakati ambazo ulikuwa unazifanya mwanzo za kuendelea kuwapa makavu baadhi ya wasanii ambao wanaenda ndivyo sivyo?
Ndio, siwezi kuacha. Akitokea msanii ambaye amezingua nampa makavu live. Hivyo yani.
Ni gani kwako ambaye unahisi Harmocent ni kitu gani ambacho unakipenda kutoka kwake? Natamani kujua yani.
Sipendi kitu kutoka kwa Harmocent.
Kwa nini?
Mimi siwezi kudanganya, hakuna ambacho nakipenda kutoka kwake.
Kila unaonyesha kabisa nakupenda.
Kwani mtu akinipenda ndo lazima na wewe umpende?
Huwezi kabisa yani kukubali, yani kurudisha moyo nyuma na kuanza kumpenda jamaa.
Inategemea, unajua sisi wanawake tunaishi kwa mazoea. Sawa, vile atavyonizoea, atavyonifa ni peti atakavyo hivyo yani atakavyofanya abadilishe ile taswira ya nyuma ya yeye mwanzoni alikuwa ni ndo Harmonize original kabla sijaonana naye, kwa hivyo yani.
Kitu gani ambacho ukiachana na unajua ndio ni kweli umpendi, labda unatamani kitu gani ambacho akibadilishe kwenye labda muonekano wake au kwenye maisha yake ili at least uweze kumpa hata theluthi ya moyo wako?
Hapana, mimi siwezi kumforce kwamba abadilishe hivi hivi, sababu na yeye utakuwa umemnyima haki zake. Anapenda kuwa kama Harmonize, Harmocent, anapenda mziki hivyo. Yani
Sema anapenda mziki, does it mean kwamba anaimba?
Yeah, anaimba. Kwani si anaimba na interview nyingi kafanya mpaka Harmonize kasema atamsajili kwenye Konde Gang.
First day unaonana naye, natamani kujua ile moment ya wewe na yeye kuonana. Najua kuna mengi uliongea, ila natamani kujua ile moment kwa kwanza umemuona ndo huyu. Sawa, alipigwa na butwa, lakini kitu gani ambacho kilikuja kwenye mind yako? Huyu jamaa anataka kufanya kitu gani kwangu?
Siku ya kwanza tulivyoonana? Nilijua tu ni tapeli kanidanganya. Hivyo.
Hatua gani ulichukua?
Nilikasirika, nilikasirika sana, yani sana, nikawa kama simba. Yeye mwenyewe mpaka kaanza kuniogopa, ilikuwa usiku sana. Sema nataka Uber niondoke nyumbani hivi na hivi, lakini baadaye kanibembeleza. Si unajua wanaume, unaweza kumuona vile lakini ana maneno matamu ya kumtoa nyoka pangoni. Hivyo yani akanibembeleza, basi siku hiyo nikalala, ila sijawahi kufanya naye chochote.
Hatuwezi ku approve hiyo, lakini yeye mwenyewe anadai.
Kama nimefanya sinasema bwana mimi nimekwichi kwichi, kwani vipi bwana, kwani hicho si kitu cha kawaida tu?
Hapo hujakuichi na jamaa.
Bado sina hisia naye.
Yaani kabisa hujalizika naye na
Sina hisia naye, mimi yule naweza nikalala naye kitanda kimoja sababu ananipenda sana. Yule nikisema moja kwa moja nimwambie bwana sitaki unikome hivi hivi, anaweza kanywa hata sumu ya panya. Hivyo yani.
Kuna watu wanaamini hiki unachokifanya wewe na Harmocent ni kiki.
Acha waamini hivyo, lakini mimi nishaongea sana, sio kiki. Hivyo yani, mimi mwenyewe hapa, wewe mwenyewe ukinizingua naweza nikakutia vitasa. Yaani mimi nikipata hasira popote, hata kama wewe rafiki yangu waaje. Yaani kidudu changu kikinyanyuka kichwani, aisee siangalii.
Kitu gani ambacho huwa kinakukera kwa binadamu yote ambaye huenda labda sio muelewa? Yaani kitu gani ambacho kinakukera mpaka huwa unapandisha hasira?
Sipendi mtu anidanganye. Yeah. Au mtu aforce kitu ambacho sikitaki, yeye aniforce kwamba nikitake. Hivyo nakasirika sana.
WhatsApp yako au simu, especially WhatsApp, mblock watu wangapi?
Kwa block? Ai, hey, acha hivyo tu. Nimeblock wengi sana, wengi. Siju, yani sina haina hesabu hiyo. Kwanza ningejua na kuwa najua kuangalia ambapo sehemu ya kuangalia watu ni wa block. Nimeblock wengi sana. Instagram ndo sisemi. Na Instagram na block.
Unaamini baada ya Steven Kanumba kufariki Bongo Movie ilishuka? Sitaki kusema ilikufa, ilishuka kiasi fulani.
Ilishuka asilimia 60. Ilishuka. Yaani tuseme ule ukweli Kanumba alivyoondoka tu jamani, wakubali wakatae, Bongo Movie ilishuka. Kuna muda ukiingia kuangalia movie inapigiwa promo. Ukienda kuiangalia unakuta makatuni katuni tu. Yaani Katuni katuni tu. Mpaka unasema hii naangalia katuni, naangalia filamu, naangalia kitu gani? Hivyo ndio hivyo nilivyokuambia, wanaandika story kubwa lakini uwezo wa kuweza kuitafutia props za kueleweka, kuweza kuimiliki kwenye mbele ya kamera hawana. Sawa, ndio maana mimi nasema naandika story za kawaida zenye maisha ya kawaida. Hivyo yani.
Kitu gani ambacho kilishawahi kukutokea maybe, sawa, wewe mwenyewe ukajihisi labda maybe ni kwa sababu ya usichana wangu au kwa sababu ya kuongea ukweli?
Mimi bwana, kitu ambacho ninakutana nacho ni mara nyingi wanaotaka rushwa ya ngono. Sawa, kwa sisi ambao tuna haso, wanaona kabisa, kuna watu wanaona kabisa Binti Kigoma ana kitu. Sawa. Sema hana pesa, anaweza kutengeneza kitu kikubwa. Unakuta mtu kabisa ananifuata, ananiambia wewe akili kubwa sana. Mpaka kuna mtu ananiambia wewe una degree ya umesomea kitu gani? Namwambia mimi bro sijasoma, lakini sasa unakuta mtu anajitoa, mimi nataka nikusupport. Sawa, anakuja mwanzoni na moyo mzuri, sawa. Basi bwana, siku mbili siku tatu unaona mrembo nini nini, elele, yanakuja kufia huko huko, anataka kutongoze, mkutane, akuchape chape, yani akuvuruge vuruge, akumanue manue, yani urudi nyumbani kwa nyanga nyanga. Hapo mara nyingi sasa tuchati, nikishaona huyo anaelekea huko na broko naachana naye. Sawa. Wengi wanakuja fulani, mimi nataka nikusapoti, sijui ni nini, lakini wote tu ni umalaya unaowasumbua wote, wanataka kugonga tu, wala lolote.
Una kipi cha mwisho cha kumalizia maybe?
Mimi cha mwisho tu niwaambie nawapenda sana. Support kubwa. YouTube natumia Binti Kigoma. Kazi mbalimbali naweza kufanya, matangazo hivyo. Ukitaka kunipata kwa mambo ya matangazo jamani, nipo. Nipo, bado sina management kwanza. Japo kuna watu wananitafuta management, lakini naona ni wale wale wanataka mambo yale. Unaweza kutaja hata namba yako, mtu akinitaka kunitafuta anachukua namba yako na kupigia unanitafuta hivyo. Mimi nikitaja namba yangu wengi wanakuja kusumbua, hawana hata cha maana cha kuniambia. Yaani nyingi zinakuwa nakupenda sana, kwani umeolewa? Kama umefanya nini? Yaani ndio hivyo zinakuwa nyingi.